Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Young Africans walikuwa katika uwanja wao wa nyumbani Azam Complex bwana, kipiga na Geita Gold, uwanja wa nyumbani kwa sasa.
Nimeipenda hiyo, uwanja wa nyumbani.
Uwanja wa nyumbani,
Maeneo yao ya kujidai bwana, utumie vizuri uwanja ule.
Yeah.
lakini malalamiko yanakuwa mengi bwana.
Sana sana.
Wanasema wanahujumiwa.
Wao sasa
Wanahujumiwa Yanga
Huko nyumbani kunahujumiwa tena.
kwenye eneo gani? Eneo gani?
Eneo la ile skrini bwana, kati ya Yanga anaongozwa skrini ilikuwa iko on. Walivyorudisha na kuongeza ikawa imezima bwana.
Kazima. Ngoja tutamchokoza mtu baadaye.
Bwana, sasa ushindi wa mabao 3-1, alama nyingine 3 kwa Young Africans.
Yes, yeah, mechi nzuri sana, mechi nzuri sana, mechi ambayo watu waliweka energy yao yote katika uwanja.
Takwimu zinasemaje?
Unaweza ukaona Geita walijitahidi kupishana, lakini wao ndo wakawa wanawapisha Yanga tu. Ukiangalia ni mechi ambayo ilitengeneza mashambulizi mengi sana. Mashambulizi 16 walitengeneza Yanga, wakifunga magoli 3. Mashambulizi au nafasi kubwa 8 Yanga walizipoteza. Kwa hiyo kama wangekuwa makini, Mzize, Musonda, Aziz Ki, dhahama ingekuwa kubwa zaidi ya hapo. Ukiangalia mashuti ambayo walipiga Yanga ni mashuti 8 on target, mashuti 2 off target, mashuti 9 off target, lakini Geita walipiga mashuti 2 on target, mashuti 2 off target. Na kwenye upande wa umiliki wa mpira, Yanga walimiliki kwa asilimia kubwa, pasi 535 dhidi ya pasi 258 za Geita zilizofika, na walipoteza possession mara 78 Yanga, mara 59 kwa upande wa Geita. Lakini kwa upande wa saves zilikuwa 3 kwa golikipa wa Geita na 1 kwa golikipa wa Yanga. Na hii si mara ya kwanza Yanga kuongozwa mpaka half time msimu huu. Imetokea mara mbili na zote, mara moja ilikuwa dhidi ya Azam akapata sare, lakini mara ya pili imekuwa dhidi ya Geita na amechukua alama 3. Ukiangalia rekodi nyingine ni tokea Disemba 25 Yanga FC hawakuruhusu, Yanga Sports Club hawakuruhusu goli mpaka jana tarehe 12 Machi dhidi ya Geita ndio wamekuja kuruhusu goli. Unaweza ukaona tokea mwaka jana mpaka mwezi wa 3 mwaka huu ndo anakuja kuruhusu goli. Michezo mitano mfululizo Yanga wakienda bila kutokuruhusu goli. Lakini Jumanne tarehe 29 mwezi wa 11 2022 tunakumbuka unbeaten ya Yanga iliishia kwa Geita, kwa Ihefu walipoteza alama 3, lakini baada ya hapo Yanga wameweka rekodi mpya, mechi 11 mfululizo bila kudondosha alama yoyote, alama 33 baada ya kupoteza alama 3 dhidi ya Ihefu. Ni rekodi mpya kabisa kwenye ligi kuu. Rekodi ya mwisho ilikuwa mechi 10, lakini sasa hivi mechi 11 na Yanga huoni wakidondosha alama
Kwa wameshinda mechi 11 mfululizo za ligi kuu.
mfululizo za ligi kuu Tanzania bara. Yes.
Sio tu unbeaten lakini wameshinda. Winning streak bado inaendelea.
Wameshinda na yes, na katika hizo mechi 11 wametengeneza clean sheet 9.
Okay.
Wameruhusu kufuruhusu mechi 2 tu ndo nyavu zimetikiswa na wameruhusu magoli 3 katika mechi 11. Kwa hiyo unaweza kaona eneo la ulinzi la Yanga liko vyema kweli kweli. Na tokea Geita ipande ligi kuu ilikuwa haijawahi kufunga goli. Sio kushinda mechi, kufunga goli dhidi ya Yanga. Katika mechi 3 zilizopita walikuwa wameruhusu goli moja moja tu na wao hawakufunga goli. Na mechi hii wameweka rekodi yao pia kuonja nyavu za Yanga, lakini wao pia wametengeneza rekodi nyingine kwa sababu Yanga naye alikuwa hajawahi kumfunga Geita goli zaidi ya moja katika msimu uliopita na mechi ya mzunguko wa kwanza, lakini sasa hivi kafunga goli 3 na kuweka rekodi mpya. Na okay, katika rekodi nyingine nimeangalia katika mechi za nyumbani Yanga kacheza mechi 13, kashinda mechi 11, sare 2, alama 33 katika 39 zilizokuwepo kapata alama 35. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga nyumbani wako vyema kweli kweli, lakini ugenini pia wamepoteza alama 3 tu dhidi ya Ihefu.
msimu huu,
Yes, hawajapata sare yoyote ugenini zaidi ya alama 3 za Ihefu walizodondosha basi. Kwa hiyo unaweza ukaona ukiweka mzani hajapoteza nyumbani, lakini kasare 2 nyumbani, kapoteza mechi moja ugenini, ndio alama alizopoteza Yanga.
alafu kasare na Simba na Azam.
Yes, na Simba ya na Azam ndio.
Na Azam.
Kwa hiyo hizi unaweza kuona ni dalili za bingwa kwamba angalia alama unazodondosha na angalia alama unazoziokota. Ukija katika mtiririko huo, timu nyingine ambayo imecheza michezo mingi nyumbani na kushinda ni Simba, michezo 11 imeshinda 10, sare 1, alama 31 hizo.
Azam michezo 12 kashinda 10, sare 1, kafungwa 1. Singida michezo 12, ushindi 9, sare 2. Hawa ndio maana wote wameongozana, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mechi za nyumbani wamekuwa wakifanya vizuri sana. Lakini katika eneo lingine kocha Nabi amekuwa vizuri sana kuanzia baada ya half time, dakika 15 zile baada ya half time Nabi amekuwa hatari sana. Nimemwangalia kocha Nabi hasa kuanzia dakika ya 46 baada ya kipindi cha pili kinavyoanza mpaka dakika ya 60 huwa anakuwa hatari sana eneo lile, na hasa ina depend na matokeo ya nyuma huko. Ukiangalia mbali na ligi, hata mechi za kimataifa Zalani tunakumbuka walikuwa wanakosa akija dakika zile. Ukiangalia kwa mfano kwenye ligi kuu Tanzania bara, mechi 8 mfululizo, sio mfululizo, mechi 8 Yanga wamefunga magoli kuanzia dakika 46 mpaka dakika ya 60. Na hii ina depend na matokeo. Mfano mechi dhidi ya Azam walikuwa mpaka half time wanaongozwa goli 1, dakika 57 Faisal akameweka. Mechi dhidi ya Ruvu half time ilikuwa ni 0-0, dakika 52 Yanga walifunga. Mechi dhidi ya Singida mpaka half time Yanga sawa walikuwa wanaongoza, lakini bado walivyoingia unaona mabadiliko yalikuwa makubwa. Dakika 47 walipata goli Kibwana, dakika 57 Mayele. Mechi dhidi ya Polisi ilikuwa mpaka half time ilikuwa ni suluhu, lakini dakika 47 Yanga walifunga goli. Mechi dhidi ya Coast ilikuwa 1-0, Yanga wanaongoza, dakika 48 wakaongeza la pili. Ihefu mpaka half time ilikuwa 0-0, dakika ya 60 wakaweka kamba. Mechi dhidi ya Namungo half time ilikuwa 1-0, wakaweka kama dakika 51. Mechi dhidi ya Geita half time Yanga wanaongozwa goli 1, dakika ya 49 Yanga wanasawazisha. Hii inawasaidia sana kurudi mchezoni mapema na kuweza kuishinda mechi. Kwa hiyo kwenye mechi 24 walizocheza, mechi 8 zote wamefunga kuanzia dakika 15, dakika 45 mpaka dakika ya 60. Kwa hiyo eneo hili maana yake Nabi anaweza kusoma mchezo vizuri na kujua waingie na nguvu ipi na kuweza
Unajua watu wanamsifu sana Nabi kuhusu kubadilisha mchezo, lakini Anuari, trust me, yule jamaa mwenye manywele wa Yanga yule, tofauti ya fitness katika mpira duniani inaonekana kwenye second half. Sababu first half, mimi jana first half sikuangalia, nimeenda sehemu naambia tu Yanga ashafungwa. Kuangalia kipindi cha pili, jamaa jinsi walivyopelekewa moto, intensity ile ya Yanga, achana na quality tu, ile intensity unaona kabisa hawa jamaa wanashindwa kucope, sio tu quality, yani unaona kabisa wanakimbizwa. Unajua maana ya kukimbizwa. Sasa ile wakati mwingine unaweza ukawa una quality lakini unashindwa kuifanya kama uko fit. Nimekuwa nikizungumza hapa, Yanga wako fit, na imagine kuna aina tofauti ya mabao wanafunga, lakini labda kwa mchezaji mmoja mmoja binafsi, angalia bao ambalo Mayele aliyofunga wale Bamako, amelazimisha lile bao la kwanza, yani ile hauwezi ukaita clear chance. Ameenda kujitengenezea clear chance mwenyewe kwenye box, lakini huku nje huku huwezi ukasema it was clear chance. Ile kasi yake ya kutoka, na ndio kitu alichofanya kwenye nani ile penalty aliyosababisha.